Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ndugu zangu, leo tumekutana tena katika darasa zetu za adhkar na dua, na leo walillahi alhamdu nakwenda kukuleteeni dua hii Muislamu anatakiwa nasoma kipindi kile kabla ya adhana ya magharibi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yani kabla hujafuturu pale dakika 5 kabla ya adhana, basi nenda soma dua hii. Wallahi, kwanza unakuwa umeomba Mwenyezi Mungu akupe yale mazuri yote ya dunia, lakini pili umeomba Mwenyezi Mungu na akuepushe na mabaya na akuepushe na adhabu ya moto, lakini tatu utakuwa umeomba Mwenyezi Mungu akuepushe kila aina ya nuksi, mikosi, mabalaa yote akuepushe nayo. Ukiomba dua hii ni muhimu sana ndugu yangu katika imani kusoma dua hii katika mwezi mtukufu wa Ramadhani huu tunakuwa nao. Hii unaweza ifanye mwenyewe na ni vizuri ifanye mwenyewe kipindi kile kabla ya dakika 5. Ukijua labda adhana labda ni saa 12 na dakika 40 mfano, basi wewe ikifika dakika 35 fanya dua hii. Kama adhana ni saa 1 kasorobo mfano, kama ni adhana labda ni saa 12:30 kwa mji ambao unaoishi, basi kasoro dakika 5 ile na dakika 25 fanya dua hii. Wallahi ni mujarabu, ni mujarabu sana hii dua hii. Ndugu yangu katika imani, dua ni ubongo wa ibada. Dua, Mungu anasema ndani ya Qur'ani, ud'uni astajib lakum, kwamba niombeni nitakujibuni. Ukiomba dua Mwenyezi Mungu atajibu dua yako. Ukiona umeomba dua alafu majibu hakuna, jichunguze vizuri, huenda mwenyewe una mushkili, una tatizo wewe shekhe. Wallahi lazim, jichunguze vizuri, huenda wewe mwenyewe ukawa na mushkili. Lakini Mwenyezi Mungu sifa yake anajibu dua. Ndio maana hata mitume alipomuomba dua zao, mitume wote Mwenyezi Mungu aliwajibu zile dua. Hakuna mtume ambaye hakujibiwa dua. Na si mitume tu, hata mimi na wewe, kama utaomba ukayafata yale mambo matano, misingi mitano ukapatisha, Mwenyezi Mungu lazima atajibu dua yako hata kwa kuchelewa. Na matano hayo tumeeleza nyuma katika darasa zilizopita, muombaji dua anatakiwa aweje. Jambo la kwanza awe na ikhlas. Maana katika dua yako lazima dua yako umtakasie Mwenyezi Mungu dua yako. Ud'u Allaha mukhlisina lahu din. Hii ni ya kwanza. Jambo la pili, aliyaqini fi dua, huwa na yaqini katika dua, bi maana uwe na yaqini kwamba naomba dua hii na Mwenyezi Mungu atanijibu. Wengi tunapoomba dua yaqini hatuna shekhe. Tena mtu mwingine anakuuliza, shehe, mimi na shida hii niombee dua. Basi kaa chini tufanye dua, alafu anakuuliza, hivi shehe, unavyoona kweli dua hii tutafanikiwa kweli shehe? Sasa mtu kama huyu hata muombe misafu mzima hawezi kufanikiwa, sababu mwenyewe kwanza yakini hana. Mimi namuomba Mungu, alafu ananiambia kwamba hivi shehe, ukishamtilia Mungu tu, lakini Mungu ajibu dua hiyo shehe, tena naye. Mimi hata mimi mtu akiniambia shehe hali bali fanyie dua, alafu mtu akianza maneno maneno kama naachana naye, naja huyu hamna kitu huyu. Hata nikiomba nitajisumbua tu shehe. Uwe na yakini kwamba naomba Allah atanijibu. Jambo la pili hilo. Jambo la tatu, huyu mtu anaomba dua awe na hudhurul qalbi, au hudhurishe moyo wake pale anapoomba dua. Maana yake nini? Yaani maana yake akili yake, mawazo yake, fikira zake zote zilale pale anapoomba dua. Yaani kiasi kwamba hata kama nzi anakuja anakutembea katika mwili wako, ama nyuki anakuja anatembea katika, ama dondola, basi wewe wallahi lazima uko tayari nyuki akuume, uko tayari mdudu akuume, wewe akili yako, mawazo yako katika dua. Chukua mfano tu wa kidunia, labda leo Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuita, umekaa naye hivi, unazungumza naye hivi, unadhani bahati mbaya akaja mdudu anakuuma hapo utafanya pa? Huwezi shekhe, huwezi. Pengine utajitikisa taratibu ili rais asione kama unajitikisa pale, kwa heshima na unyenyekevu pale kwa rais. Vipi Mwenyezi Mungu shekhe? Sasa leo mtu anaomba dua shekhe, pembeni hapa ameshika simu hapa, anaomba dua, simu yake inaita, hata kama kaika vibration, basi ikita vuu vuu, anaokota kwanza, anaangalia huko huko, anaomba dua huyo shekhe. Mungu hawezi kujibu dua kama hata siku moja shekhe, unajisumbua tu. Lazima unapoomba dua basi uwe na hudhurul qalbi, udhurisha moyo wake pale unapoomba dua. Jambo la ngapi hilo? Jambo la tatu. Tuishie katika haya matatu. Nimekuelekeza namna gani dua yako inaweza ikajibiwa kwa haraka. Fatisha hayo mambo matatu inshallah. Sasa twende nikuelekeze dua hizi ambazo Muislamu utasoma Dakika 5 kabla ya futuru, yani kabla ile adhana ya sisi kuftari, basi utasoma dua hii. Wallahi alazim, ukiomba dua hii kilillahi, kidhati, Allah atakujibu dua yako haraka sana. Tena sikwambii wewe ambaye unaomba dua hii kwa wakati wote tayari unasoma umefunga shekhe. Tunaanza kukutajia hizi dua, ziko 1, 2, 3, ziko dua 4 hizi. Ziko dua 4. Ya kwanza unasema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Dua hii watu wengi sana tumezoea sana. Hata mtu leo kama shekhe niombee dua akasema tu rabbana atina fid dunya, muone sasa, sasa kama hii mbona hata mwenyewe kila siku mwana naisoma hii shekhe, anaidharau shekhe. Lakini wallahi nikwambieni Waislamu, angalia katika hadithi mbalimbali, hakuna dua mtume aliyekuwa anaipenda sana. Narudia, hakuna dua mtume aliyekuwa anaipenda sana kama hii rabbana atina fi. Kwa nini mtume alikuwa anaipenda sana dua hii? Hii dua imejumuisha kila kitu. Yaani baada wewe kuomba kitu kimoja kimoja, dua hii imejumuisha. Yaani rabbana, e Mola wetu, atina, tupe sisi, fi dunia hasana, katika dunia vyote vilivyokuwa vizuri. Baada wewe kuomba labda nipe gari, nipe bodaboda, nipe hiki. Sasa hii imejumuisha rabbana atina fi dunia hasana, e Mola wetu tupe sisi katika dunia vyote vilivyokuwa vizuri. Wa fil akhirati hasana, akhira kizuri ni pepo, tayari ushaomba pepo hapa. Waqina adhaba nar, na umejiepushe na adhabu. Ndio maana dua hii mtume alikuwa anaipenda sana sana sana. Lakini leo Muislamu kama nakufanyia dua kwa msomea hii, nakudharau Sheikh kabisa. Na Sheikh ana dua bwana, wewe dua dakika 2 kasoma yeye mwenyewe anaijua hiyo Sheikh. Hiyo ya kwanza. Ya pili unasoma hii, Allahumma inni as'aluka birahmatika allati wasi'a kulla shay'in an taghfili dhanbi au dhunubi. Rabbana Allahumma as'aluka birahmatika allati wasi'ata kulla shay'in an taghfili dhunubi. Hii ya pili unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rehema zake ambazo zimepanuka ni pana kwa kila kitu, na vile vile unaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio ya pili. Ya tatu nasema Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika. Mwenye kuzigeuza nyoyo wewe, mwenye kuzigeuza nyoyo wewe, basi ithibitishe nyoyo yangu katika dini yako Mwenyezi Mungu. Yeye ndo muqallibal qulub, ndo mwenye kuzigeuza nyoyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaomba dua kama hii. Baada hapo unamalizia na hii, unasema Allahumma inni a'udhu bika minajahdi albalai wadharaki alshaqai wa su'i alqada'i wa shamatata al'a'da'i. Hizi ni dua umeomba Allah akuepushe na maadui, umeomba Allah akuepushe na mambo mabaya, umemwomba Allah akupatie riziki iliyokuwa njema, akupatie katika dunia iliyokuwa mema. Kwa hiyo dua hii utaiomba ndani ya dakika 5 kabla kufuturu pale unasoma dua hii. Wallahi ni mujarabu, ni mujarabu sana. Kama ukuelewa, namba ya simu ni hiyo 0793 055 052 052, 0793 052 052. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.